Dave, kaa macho. Naona kama Officer Charles ako na hidden agenda. You know what? You need to be keen na whatever you are doing, whatever you are saying. 'Cause inaweza kuwa ametumwa na magaidi akumalize. Ati anakuletea hapo drink. Ati anakubangaiza hapo ati ako njaa. Usimwamini. Mbona umwamini? Eh? Mbona umwamini? Saa hii ushaachwa na Frederick. Ushaachwa. So ni kama anajua already hakuna mwenye ako kando yako. Ni kama anajua kila kitu. So ukikosa kukua macho utaumia. Ukikosa tu kukua macho, ebu jiangalie vizuri. Jiangalie vizuri. You guys, welcome to my channel. Woo, nimeanza moshene kama sijawasalimia. How are you? Because ni ya moto sana. How are you guys? Are you guys doing good? Welcome back to my channel. In case you are new here, my name is Rebecca Kamau and this is my YouTube channel. So in case it's your very first time here, make sure you subscribe, make sure you like the video, leave a comment, tell me what you think about today's video, and I'm so happy inviting you on my channel. Make sure you hit the notification bell so that anytime I upload, you get to be notified just on time, okay? So, hey, mambo inachemka. Nilikuwa nadhani anaekelewa Senior Dave. Nilikuwa nadhani Officer Charles anaekelewa eti ako accompanied na magaidi. Hakuna kitu ajui. Kumbe, nimefanya utafiti zangu vizuri pole pole hadi nikajua kumbe Officer Charles kumbe si risasi ya ukweli alipigwa nao mguu. We? Kumbe alipigwa risasi ya rubber band. Oh my goodness. And he is there saa zenye haonekani, Ama saa zile haja exposiwa huko nje, Hatembei na crutches. Na yeye mwenyewe alisema ati kwa nyumba hatembei na crutches. Mmeona hiyo video yake? Mmeona hiyo video yenye wamefanya na Senior Dave akiomba chakula? Yeah. Hapo ndipo utasikia hiyo story yote. But before that, make sure you watch the video until the end. I have so many things to tell you. So watch till the end. So, kumbe Officer Charles have been hiding, amekuwa behind secret mingi sana. Anajifanya kuwa ako accompanied na Senior Dave. Hey! Na hadi Senior Dave as a good person akaenda akamletea ka bedsitter akamweka hapo. You know what? Amesema ya kwamba I cannot stay in a bedsitter. Hey! Woo! Mambo imechemka. Amesema yeye hawezi kaa kwa bedsitter. Hey. Amesema yeye hawezi kaa kwa bedsitter. Yeye sio wa hiyo class. Oh, ah ah. Saa hiyo alikuwa amekwama hosi. Alikuwa amekwama hosi juu ya 215,000. 215,000. Na he is there telling us he cannot stay in a bedsitter. Mambo inachemka, mambo inachemka. Kama una watch hii video, kama huja subscribe, I don't know what you are waiting for. Sijui ni nini unangoja aki. Eh? Kimbia laka, kimbia laka usubscribe na usisahau ku hit the notification bell. Juu hiyo ndo itaweza kuku notify saa zile naeka kazi yangu hapa. So, Officer Charles ni msaliti. Kumbe ako accompanied na magaidi.
Kumbe ile time yote walikuwa wanaenda kwa forest, hiyo time yote walikuwa wanaenda kwa forest na Senior Dave kutafuta baba ya Senior Dave and others. Kumbe alikuwa anaenda ati anaenda kuangalia base venye ziko nini nini, kufanya mautafiti. Kumbe wako related na hao magaidi. Hey! Senior Dave kitakuramba sasa. Wa hey. Ni ya moto, ni ya moto. Hey, yeah. Senior Dave, this time round kuwa macho. Huyu hata anaweza kupoison. Anaweza poison hata drink yako. Unaona hiyo drink yenye umeletewa? Haujaona hadi haina seal. Je, umeangalia kama iko na seal? Don't take that drink. It's not advisable to take that drink. 'Cause hata huwezi jua kama ameipoison ndo akuletee ukuwe na madhara nini nini. So be keen. Be keen on whatever you are doing, whatever you are saying, because huyu ni msaliti, huyu ni msaliti. So unaona hadi amekuja kama amevaa mask. Umejiuliza kwa nini alikuwa amevaa mask? Hey! Kitakuramba sasa. You guys, make sure you subscribe to this channel. Make sure you like the video, leave a comment, tell me what you think about today's video, and I'm so happy. And bye bye till next time. Let's meet on my next.